Sheikh Juma, hebu tupe uhakika mambo.
Naam.
Kilicho na uhakika kati ya kifo na uhai ni kipi? Kati ya kifo na uhai, kilicho na uhakika ni kipi?
Ehe, ni kifo.
Ni kifo.
Ehe.
Haya, tuambie neno.
Katika kifo na uhai mpaka sasa hivi kinachokubalika ni kifo.
Ndiyo,
Hakuna zaidi chochote isipokuwa kifo ndio cha kukikubali, kwamba hakuna kipingamizi chochote isipokuwa kifo ndicho kinachoajibika kwa binadamu, kama njia atakazokwenda yeye, lakini aelewe kwamba kifo kiko mbele yake.
kabisa. Tayib.
Kwa hivyo hakuna zaidi isipokuwa wala hakuna rehe.
Dunia haina rehe.
Dunia haina rehe, kinachotawala ni kifo mbele yake, haina rehe.
Allahu akbar, haina rehe dunia. Kwa hiyo afanyaje mwanadamu?
Mwanadamu isipokuwa yeye akubaliane na kifo,
Ajiandae, afanyeje?
ajiandae. Kujiandaa kwake ni kujiajibisha yeye akatafuta wema.
Allahu akbar.
Kwa sababu akuenda onana na Mwenyezi Mungu mwenyewe mwenye kunileta huku duniani, basi haina rehe akajua la kunjibu.
Ndio rehe huyo. Allahu akbar. Khair inshallah.
Kheri inshallah, atufanyie wepesi.
Allah atufanyie pesi. Shukrani Sheikh Juma.
Haya, asante sana.
Aya, asante sana.